Na nawakaribisha waandishi wote katika kata yetu ya Makongo. Nashukuru kwa kuitikia wito huu. Leo ni siku ambayo tulikuwa tumepanga kuelezea umma, yaani wakazi wa Makongo na Watanzania wote kwa ujumla, kwa yale mambo yote ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia katika kata ya Makongo kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ningependa kuwasilisha kwenu taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika kata yetu ya Makongo. Kwanza ningependa kuanza na utangulizi. Kata ya Makongo ni kata ambayo ipo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kama inavyofahamika kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuko na kata 20. Kata 20 maana yake ndani ya kata 20 kuna majimbo makubwa mawili. Kuna jimbo la Kinondoni na kuna jimbo la Kawe. Jimbo la Kinondoni kuna kata 10 na jimbo la Kawe nalo lina kata 10. Mnafahamu kwamba jimbo la Kinondoni linaongozwa na Mheshimiwa mbunge Tarimba Abbas na jimbo letu la Kawe linaongozwa na Mheshimiwa mbunge Daktari Josephat Gwajima. Kata ya Makongo ipo katika jimbo la Kawe. Ni miongoni mwa kata 10 ambazo zinaunda jimbo la Kawe. Kwa hiyo nilikuwa nataka muelewe kwanza hivyo. Na vile vile kulingana na sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika mwaka 2022, kata ya Makongo ina jumla ya wakazi 35,567, ambapo wanaume wako 18,991 na wanawake wapo watu 18,576. Hiyo ndio population ya kata ya Makongo. Sisi kama wana Makongo, na mimi niko hapa kama kiongozi wao ambaye kisheria ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii ya Makongo. Yaani kulingana na nafasi yangu ya diwani, maana nakuwa automatically mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Makongo, ambaye mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa ilani, yale ambayo Chama chetu cha Mapinduzi kiliahidi kuyafanya kipindi hichi ambacho wametupa nafasi ya kuweza kuongoza katika ili eneo la kata ya Makongo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yalikuwa yameahidiwa na kuna mengi ambayo yalikuwa yameainishwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 mpaka 2025. Kwa hiyo leo nimekuja mbele yenu kueleza yale machache na ni mengi pia ambayo kata yetu ya Makongo imeweza kufanyiwa. Jambo la kwanza, wakati kabla tujaingia katika kipindi cha mwaka 2020, uchaguzi mkuu ule mwaka 2020, tuliahidi mambo mengi sana. Tuliahidi wakazi wa Makongo vitu vingi sana. Tuliahidi miundombinu ya barabara kwamba tukipata hii nafasi na hii ridhaa ya kuweza kuongoza tutahakikisha kwamba miundombinu ya barabara inafanyiwa kazi. Jambo la pili, tulizingatia na tukawaahidi wananchi wetu swala zima la miundombinu ya maji. Kama mnavyofahamu, kata ya Makongo ilikuwa na changamoto kubwa ya maji na mengi tumeyafanya katika miundombinu ya maji. Vile vile katika upande wa huduma ya afya tuliahidi mambo mengi sana. Huduma ya elimu nayo tuliahidi vitu vingi sana, pamoja na masuala ya ulinzi na usalama, hata masuala ya kijamii, ile hali ya kuwafikia wakina mama, vijana na watu walemavu katika kuwawezesha wenyewe wakue kiuchumi katika mikopo ile ya 10%. Sasa ningependa kuelezea haya mambo katika mtiririko huo. Tukianza na miundombinu ya barabara. Kama mnavyofahamu, hapo awali kata yetu ya Makongo kiukweli ilikuwa ni kata yenye changamoto kubwa sana ya kimiundombinu. Tulikuwa ni watu wa kuchekwa hata kwenye mitandao ya kijamii. Tulikuwa tunaitwa dust people. Ukiangalia hata vibonzo, ukiangalia vitu vyote vinatuonyesha sisi wana Makongo ni watu wa vumbi, vumbi, vumbi. Lakini tuliwaahidi kwamba tukipata hii dhamana tutahakikisha kwamba tuna improve miundombinu ya barabara. Na kama mnavyoona, barabara kubwa ambayo ilikuwa ni kama SI unit ya kata yetu ya Makongo ni hii barabara ambayo ilikuwa ina connect kutoka chuo cha ardhi mpaka connect na ile Goba. Hii barabara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini ukiangalia ilikuwa ni barabara muhimu sana katika eneo hili, katika ukanda huu, kwa sababu ilikuwa inatumika kama shortcut ya watu wengi kufika Goba, kufika Mbezi Mwisho, Kufika Tegeta, kufika Madale, kufika Mbopo na kufika Wazo. Kwa hiyo hii barabara ilikuwa inatumika sana, lakini ubovu wake ilikuwa inapelekea hali kuwa mbaya, na hasa wakazi wa Makongo ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilikuwa ni kila siku ni kurekebisha. Wale ambao wana magari madogo changamoto ilikuwa kubwa, hata dadaa zilikuwa haziwezi kufika, kwa sababu ukileta gari upande wa Makongo basi mwisho wa siku utapata operation cost inakuwa kubwa na vifaa vya magari vingi vilikuwa vinaharibika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilipoanzia mwezi wa 6 mwaka 2021 tulianza ukarabati wa hii barabara. Barabara yetu ilitengenezwa kwa kiwango cha lami. Na niwahakikishie ndugu waandishi wa habari, gharama ambayo ilitumika kwenye ujenzi wa ile barabara ni zaidi ya bilioni 8.5, ambayo ndani yake kulinvolve fedha kwa ajili ya kutoa compensation kwa watu wote ambao nyumba zao zilikuwa zimeingia kidogo katika eneo la barabara. Tuliwapa compensation na nakumbuka compensation ilikuwa shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kiukweli katika hili umetufuta machozi wana Makongo. Leo hii Makongo inaonekana, Makongo inapitika. Hata thamani ya nyumba katika kata yetu ya Makongo imeongezeka sana, na watu wengi wameichukulia Makongo kama ni sehemu ya ukaribu sana. Tumeona mobility ya watu kuhamia, nyumba za watu kwa ajili ya kupangisha zimekuwa zikipata watu sana, na watu wengi wamelifanya Makongo kuwa ni sehemu pendwa katika kupata nyumba za upangaji. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa hili kilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wakazi wa Makongo. Lakini katika hii miundombinu ya barabara kuna mambo mengi ambapo Mheshimiwa Rais amehakikisha yanafanyika katika kata yetu ya Makongo. Tukiachana hiyo barabara ambayo imeshatengenezwa, kama mnavyofahamu kuna huu mradi ambao unaendelea, mradi wa uendeshaji wa jiji la Dar es Salaam tunaita DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Huu ni mradi ambao serikali yetu ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia uaga wanafanya kwa pamoja. Yaani serikali yetu tunaomba mkopo, tunapata mkopo kutoka Benki ya Dunia ili kuweza kufanya maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Tumeshafanya awamu ya kwanza DMDP Phase 1, ambao kama mnavyoona mkiwa mnazunguka maeneo mengine ya mji wa Dar es Salaam, ukipita maeneo ya Kijitonyama, Tandale, ukienda maeneo ya Mwananyamala na maeneo mengine kama mnaona barabara zimezunguka kila kona na kila eneo. Ile ni mradi wa DMDP. Kwa DMDP Phase 1 ilishafanyika. Sasa tunaingia kwenye DMDP Phase 2. Katika DMDP Phase 2, katika eneo lote la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wamepanga kutengeneza barabara zenye mzunguko wa kilomita 172.36. Sasa katika barabara hizo za mzunguko wa kilomita 172.36 zitakuwa zimegawanywa katika jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe. Na sisi kama wanajimbo la Kawe, kata ya Makongo, tumepata mzunguko wa barabara ya kilomita 12.7. Katika hiyo 172.36 sisi kata ya Makongo tunajivunia, na katika hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa tumepata jumla ya mzunguko wa kilomita 12.71. Hivyo basi kupelekea kata yetu ya Makongo kuongezewa kwa barabara takriban 6. Hizi barabara ningependa kuzielezea, lakini kabla sijazielezea tunaandika kuelewa kwamba katika huu mradi wa DMDP Phase 2, huu mradi wa DMDP Phase 2 utaenda kuwa implemented katika session mbili. Session ya kwanza tutaanza kuimplement kwa asilimia 30, ambapo asilimia 30 katika hizo kilomita 172.36 maana yake tutaenda kuimplement kilomita 52.5, ambazo katika hizo kilomita 52.5 maana yake 30%, sisi kata yetu ya Makongo tumepata mzunguko wa kilomita 8.9. Katika hili ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu katika ile awamu ya kwanza ambayo tunategemea kuanza tarehe 4, kuianza mwezi wa 4 mwakani, tuna miezi 8 tu imebakia, yani mwezi wa 4 mwakani, maana yake mkandarasi anakuwa tayari yuko site. Sisi tumepata barabara zenye mzunguko wa kilomita 8.9. Barabara hizi ni kama zifuatazo. Ya kwanza tuna barabara inaitwa Tingisha Road. Hii barabara ya Tingisha ni barabara ambayo ina connect kati ya Sam Nujoma Road pamoja na Survey. Kama mnafahamu Sam Nujoma hapo kuna kitu kinaitwa mpakani, kuna njia inapita kati.
Mlalakuwa, very shortcut. Hii ni barabara yenye urefu wa kilomita 1. Kiukweli hii barabara ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakazi, hasa hasa kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ilikuwa ni changamoto kubwa, hakupitiki, ilikuwa ni tafrani. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tulimuomba, tuliomba kupitia halmashauri, tuliomba kweli, lakini mwisho wa siku ametuona na ameweza kututengea budget, kuruhusu bajeti yetu kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo barabara. Barabara nyingine ni barabara ambayo inatokea Makongo CCM moja kwa moja ina connect na Kawe Darajani. Hii ni barabara muhimu sana kwa sababu hii barabara ina urefu wa kilomita 6.4 ambayo katika hii connection itakuwa inapita baadhi ya mitaa. Itapita mtaa unaitwa Mongera Road, kutoka Mongera Road itapita mtaa unaitwa Ronda, utashuka mtaa utapandisha sehemu inaitwa Shoko Sakuveda na mwisho wa siku kukutana na Kawe Darajani. Maanake na connect kati ya Makongo na kata ya Mbezi Juu. Kiukweli hii barabara ni muhimu sana kwa sababu ile shortcut ni kubwa mno na inatumika na watu wengi, na kule kuna shule ambao wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana. Kwa hiyo kupewa barabara hii ya kilomita 6.4 kiukweli imetusaidia sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na uhakika itakuwa imetatua changamoto kubwa sana katika kata yetu ya Makongo. Na vile vile tumepewa barabara yenye urefu wa kilomita 1.5. Hii barabara itakuwa na connect kutoka Lugalo inazunguka inapita Mlalakuwa, kuna sehemu inaitwa kwa Mpemba, ni sehemu maarufu sana. Ni barabara ambazo ziko mbaya sana, na ukiangalia sewage system za huku ziko katika mazingira ambayo si mazuri. Kwa hiyo mvua ikinyesha hali ya pale ilikuwa ni tough sana, wananchi walikuwa wanapata tabu sana. Kwa kupewa barabara hii yenye urefu wa kilomita 1.5 itawezesha kutatua matatizo mengi katika kata yetu ya Makongo, especially katika ile eneo la Mlalakuwa, kwa sababu ile barabara ikisha connect kwa Mpemba na kuja kuungana na hii barabara ya Tingisha Road ambayo sasa inapelekea eneo hili lote kuwa lina mwingiliano. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupata barabara zote hizo. Sasa hizi ndio zile barabara ambazo zitaanza kutengenezwa mnamo mwezi wa 4 mwakani, ambazo ziko kwenye ile 30% ya DMDP phase 2 awamu ya kwanza. Lakini ukiacha hapo, katika hizo barabara yenye urefu wa kilomita 8.9, nilisema kuna barabara nyingine ambazo tumepewa DMDP katika phase ya pili. Kuna barabara moja inaitwa barabara ya njia panda ya Lada. Hii barabara ina connect kutoka Changanyikeni kuunganika ile barabara yetu ya Goba. Ina urefu wa kilomita 1.5. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa hii barabara nayo ilikuwa ni kilio cha wakazi wa Makongo kwa muda mrefu sana, especially katika ule eneo la Changanyikeni. Na vile vile tumepewa barabara nyingine yenye urefu wa kilomita 1.2 inaitwa St. Columbus Road. Hii barabara nayo ni muhimu sana kwa sababu lile eneo lina watu wengi, lina wakazi wengi na walikuwa wanapata tabu sana kufika maeneo yale. Na mwisho tulikuwa tuna barabara ambayo tumepewa. Hii barabara ina urefu wa kilomita 1, ni barabara ya DTV. Makongo tuna mtaa unaitwa DTV, ni mtaa ambao una watu wengi wengi mno. Walikuwa na barabara ambayo ina changamoto kubwa sana, hasa hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo kwa kutupatia barabara hile yenye urefu wa kilomita 1.1 kuungana na barabara kuu ambayo ina connect kutoka chuo cha ardhi mpaka Goba, itakuwa imetusaidia sana. Kwa kukamilika kwa barabara hizi, maana yake sasa Makongo itakuwa inafunguka, Makongo itakuwa na mwingiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile ningependa kusema ukiachana hizi barabara ambazo tumepewa ziko katika mradi wa DMDP, kuna barabara nyingine ambazo kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tulikuwa tumezitengea fedha. Kata yetu ya Makongo katika mwaka wa fedha ambao umeanza Julai 2023 mpaka Juni 2024, kuna fedha ambazo zilikuwa allocated kwa ajili ya kujenga miradi ya barabara katika kata ya Makongo. Tumepewa fedha jumla ya shilingi 1.8 billion, ambayo hii 1.8 billion itakuwa allocated kwa barabara kama tatu. Barabara ya kwanza ni barabara ambayo itakuwa inaunganisha kutoka Makongo mwisho kwenda kanisani, tunaita Roma Road. Kuna kanisa Roman Catholic, ni sehemu ambayo barabara kubwa na ni ya umuhimu sana. Kwa hiyo hizi fedha zitakuwa allocated kwenda kujenga ile barabara. Na barabara nyingine mbili ambayo kuna barabara inaitwa Kimacha Road, hii barabara ipo katika mtaa wa Mbuyuni, na barabara nyingine inaitwa Kizota Road. Ni muhimu sana wakazi wa Makongo wanaifahamu hii Kizota Road iko maeneo ya Changanyikeni. Kwa hiyo katika miundombinu ya barabara kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu bajeti zote hizi kuja kufanya utekelezaji wa barabara katika kata ya Makongo. Na kwa kufanya hivyo manake tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika upande wa miundombinu ya barabara kwa asilimia kubwa sana. Hilo ni la kwanza. La pili, nilikuwa napenda kuzungumzia miundombinu ya maji. Ifahamike kwanza, Makongo ilikuwa na changamoto kubwa sana katika masuala ya maji. Mwanzoni tulikuwa tuna mradi tulikuwa tunaita mabomba ya Mchina. Ule mradi ulikuwa umepita, lakini changamoto yake ilikuwa kubwa. Mabomba yalifika, lakini kulikuwa hakuna maji. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mradi wake ambao aliuleta, mradi unaitwa 2B2F. Huu mradi wa 2B2F umetusaidia sisi wana Makongo kuweza kufaidika sana na swala la maji. Sababu 2B2F ni mradi ambao uligharimu zaidi ya bilioni 71 ambao ulikuwa unakaa vile 2B maeneo ya Bagamoyo na Pwani, 2F maeneo ya Kinondoni yote kwa ujumla, pamoja na eneo kidogo la halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo katika 2B2F tumeweza kupata matenki, transmission line zote na kuhakikisha kwamba maeneo yote ya Makongo yamekuwa na maji. Leo hii ukimuuliza mkazi wote wa Makongo, maji tena sio tatizo. Yaani maji sio kitu cha kuuliza. Maji yapo kila kona, kila eneo, kwa sababu mradi ni mkubwa na maji yako mengi ya kutosha. Tuna visima vikubwa, transmission line zote zinatoa maji na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo katika hili napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. 71 bilioni imeweza kusort matatizo mengi sana katika kata yetu ya Makongo na hata kata nyingine za jirani ambazo nimezungumza huo mradi umepita. Jambo la tatu ilikuwa ni huduma za afya. Katika huduma za afya tuliwaahidi wana Makongo, kabla tulivyokuwa tujapata hii dhamana, tulikuwa Makongo tuna dispensary vidogo sana, vidogo mno, vilikuwa haviwezi kutoa huduma ya kutosha. Tulikuwa tuna kituo cha afya kikubwa ambacho kinaweza kukakesha kwa masaa 24, huduma mbalimbali za huduma za mama na mtoto na nyingine tulikuwa hatuna. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia zahanati kubwa kubwa sana ambayo mpaka sasa tumeshatumia milioni 497. Of course hii zahanati ipo katika ukamilishaji wa mwisho kabisa, tuko over 95% katika ukamilishaji. Zahanati ipo kubwa, iko eneo la Changanyikeni na tumeijenga kwa kipindi hichi kuanzia 2021 mpaka sasa tunamalizia. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujali wana Makongo. Kuanzia leo wana Makongo tuna imani baada ya kukamilika kwa ile zahanati ambayo iko kwa asilimia 95 kwa ukamilishwaji, wana Makongo watakuwa kwa karibu sana huduma za afya. Ukiangalia sisi tulikuwa tukitoka hapa tunaenda hospitali ambayo iko halmashauri ya Ubungo ambayo ni hospitali ya Palestina, au tunakimbilia hospitali ya nini ya Mwananyamala. Tulikuwa tuna kituo cha afya ambacho mwisho wa siku kinaweza kutoa huduma sahihi kwa kukava wana Makongo wengi kwa ujumla wake. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alituahidi, ilani ya chama iliahidi na leo hii tumetekeleza. Jambo jingine nilikuwa napenda kuzungumzia katika upande mzima wa huduma za elimu. Ikumbukwe kwamba kata yetu ya Makongo tuko na shule tatu za msingi. Tuna shule ya msingi Ronda, tuna shule ya msingi Makongo Juu na tuna shule ya msingi ya Changanyikeni. Na katika hizo hizi ni shule za zamani sana. Shule ya msingi ya Changanyikeni, shule ya msingi ya Makongo Juu ni shule ambayo imetengenezwa miaka 45 iliyopita. Miundombinu yake kiukweli ilikuwa hairidhishi. Leo hii napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha ambazo fedha hizi zitatumika kwa ajili ya ukarabati wa yale majengo. Tumeshapokea mwezi huu wa 7 mwaka wa fedha ulipofunguka, tumepokea takriban milioni 123 kwa ajili ya kufanya repair na ukarabati. Na vile vile tumeahidiwa kuletewa fedha nyingine kwa ajili ya kufanya repair na ukarabati mkubwa, kwa kuwa shule hii ya Makongo, shule ya msingi ya Makongo, tumekubaliana kama halmashauri kwa mwaka unaoanza 2024 kutokea Januari tutaenda kufanya swala zima la kubadilisha mtaala. Ile shule ya Makongo tutakuwa tutumii tena mtaala wa Kiswahili, ila tutakuwa tunatumia mtaala wa Kiingereza. Yaani itakuwa ni English medium. Itakuwa the same kama tunavyofanya katika shule ya Oysterbay, shule ya Olympio na shule ya Diamond. Tumefanya hivyo ili kuwawezesha sasa wakazi wa Makongo, wale watu wote ambao wanahitaji watoto wao wapate huduma ya English medium basi waipate. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Chama cha Mapinduzi kwa kujali wana Makongo na wananchi wote kwa ujumla, na hii itakuwa inasaidia sio tu kwa wana Makongo na hata watu wengine ambao wanaishi kata za jirani. Lakini hapo hapo katika elimu, kata yetu ya Makongo tulikuwa tuna shule ya sekondari moja tu, na ukiangalia jinsi kata yetu jinsi ilivyo, iko scattered. Tulikuwa tuna shule ya sekondari inaitwa Makongo Sekondari ambayo yenyewe iko kaskazini mwa Makongo, iko kaskazini. Sasa kule ni mbali, ukiangalia mtoto anayetokea Changanyikeni au mtoto anayetokea Mbuyuni mpaka afike kaskazini au mtoto anayetokea Mlalakuwa mpaka afike kaskazini, ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kulikuwa na kilio kikubwa sana cha wakazi wa Makongo kuongezewa shule nyingine ya sekondari. Tuliomba, tuliahidi katika uchaguzi kwamba tukipata ridhaa tutakuja kuleta shule ya sekondari, na leo hii namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi baada ya kufungua kwa mwaka huu wa fedha tumeingiziwa fedha bilioni 1 na milioni 57 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika eneo la Changanyikeni. Kiukweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii ni kazi kubwa umeifanya na ni fedha nyingi sana umetupa. Ulikuwa unaweza kutumia hizi fedha kufanya vitu vingine, lakini kwa sababu umetujali na tulikuomba na umeamua kuruhusu hii budget zije zikafanya hii kazi kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watu wetu ambao wanaishi katika kata ya Makongo na kata nyingine jirani. Kwa hiyo leo hii tumepata fedha na tumeambiwa kwamba tuhakikishe tunazisimamia hizi fedha na watoto watakapoanza shule mwezi wa kwanza mwaka 2024 basi waanze moja kwa moja kutumia shule hii ya sekondari ambayo itakuwa katika eneo la Changanyikeni. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu ametufanyia mambo makubwa sana. Na ikumbukwe pia mwaka jana tulipokea fedha nyingi. Tulipokea pesa za Uviko ambao tulijengewa madarasa 6 katika shule ya sekondari ya Makongo Juu, na vile vile tulipokea madarasa 5 kupitia fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri katika shule yetu ya msingi Aronda. Kwa hiyo haya yote nayazungumza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Makongo kwenye upande wa elimu. Vile vile kuna masuala mazima ya ulinzi na usalama. Wajua kata ya Makongo ni kubwa, lakini kata hii ya Makongo hatuna kituo cha polisi. Tunatumia kituo cha polisi kimoja ambacho kiko Chuo Kikuu Mlimani. Ilikuwa ni kilio cha wakazi wa Makongo wakitaka kusogezewa huduma hii ya ulinzi na usalama katika eneo letu la karibu. Changamoto ilikuwa ni kuwa na eneo. Tukapambana sisi kama viongozi kumobilize na tukawa tumepata eneo lenye takriban square mita 990 na yani almost square mita 1000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Na mimi kama diwani nilikuwa nimeahidi wakati wa kampeni kwamba nitachangia tofali 6,000 na mifuko 200 ya simenti, kitu ambacho nimeshafanya. Wiki ijayo tutakuja kukabidhi ili eneo pamoja na vitu ambavyo wananchi wamejitolea kuchangia kwa jeshi letu la polisi. Jeshi la polisi liko tayari na wametuambia wenyewe tayari wameshaanza kuwa na bajeti yao kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo hicho mara moja. Kwa hiyo katika ulinzi na usalama tuliwaahidi wananchi na tunaenda kufanya. Vile vile jambo jingine katika kata ya Makongo ningependa nao nilizungumze ni swala la mikopo. Tumekuwa tukihamasisha sana wananchi wajitokeze kwa ajili ya kuchukua mikopo mbalimbali, mikopo ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa hivi ikumbuke kwamba kutokana na tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu tulizuia utoaji wa mikopo mpaka taratibu nyingine tuiweke katika utaratibu mzuri zaidi kuwapatia wananchi, ambao tunategemea muda si mrefu utaenda kuanza, ambao safari hii fedha zitakuwa zinatoka halmashauri, lakini hao wenye vikundi, wakina mama, watu wenye ulemavu na vijana watakuwa wanachukulia hizi fedha kupitia benki. Lakini kabla hatujazuia zoezi hili, kata ya Makongo tulikuwa tumeshafanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi 157. Katika hivyo vikundi 157, vikundi 35 vilikuwa kwa vijana, vikundi 118 ilikuwa ni kwa ajili ya wakina mama na vikundi viwili vilikuwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na jumla ya fedha ambayo tulikuwa tumetoa takriban shilingi milioni 947. Kwa katika hilo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa amewezesha, amewajali na amewaona wakazi wa Makongo katika jicho la kipekee. Na niwaambie tu kweli, wakina mama hawa, vijana hawa na watu wenye ulemavu wao ambao wamefaidika na hii mikopo, unaona maisha yao yamebadilika sana. Wako busy, Wanafanya kazi na kiukweli wamebadilisha mtazamo wa maisha yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuwa hili swala limekuwa ni muhimu sana kwa wakazi wa Makongo na limeimprove hali ya kimaisha ya wakazi wa Makongo. Ndugu waandishi, haya ni mambo ambayo nilikuwa nataka niwaelezee, na haya yalikuwa ni mambo muhimu sana katika utekelezaji wa ilani ya kata ya Makongo. Katika hili Chama chetu cha Mapinduzi CCM, katika vile ambavyo tuliahidi kabla ya uchaguzi kwenye ilani yake, mengi yametekelezwa kwa asilimia kubwa sana kama nilivyoelezea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.